Baada ya klabu ya Simba kusikia taarifa za mshambuliaji wa Asec Mimosas Stefan Azizi Ki kumalizana na klabu ya Yanga, mabosi wekundu wa Msimbazi wameibuka na kutaka kumalizana naye haraka iwezekanavyo. Simba tayari mapema walishapeleka ofa kwa mshambuliaji huyo na Juni mosi, wakati Yanga tayari walishaanza mazungumzo na raia huyo wa Burkina Faso. Yanga walikutana na Ki nchini Morocco jijini Berkane usiku wa Aprili 4, 2022, ikiwa ni siku moja baada ya Asec Mimosas kukutana na wenyeji wao, kisha wakapoteza kwa bao 1-0. Aziz Ki akifanya mazungumzo ya awali na Yanga wakifanyika chini ya makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga Engineer Hersi Saidi. Hata hivyo, jana Simba wamerudi tena kwa Azizi Ki wakimpa ofa kubwa zaidi, huku wakimwelezea matamu ya ndani ya klabu hiyo, hatua ambayo imemtingisha mshambuliaji huyo. Azizi Ki anataka kutumia ofa hiyo mpya ya Simba kuwatingisha tena mabosi wa klabu ya Yanga katika makubaliano aliyoyafanya juzi nchini Ivory Coast na Engineer Hersi ambaye bado yuko nchini Ivory Coast akihangaika na usajili wa Azizi Ki. Mshambuliaji huyo amesema Simba wameibuka wakirudi kwa nguvu wakimtumia ofa ambayo imemshtua kidogo na Simba. Amezungumza pia Azizi Ki na kusema kwamba Simba wamenipigia wananiambia niachane na Yanga, lakini kuna mambo ambayo tulishafika mbali na Yanga, ila nitacheza hapo Tanzania, amesema Azizi Ki. Kwako unatamani kumuona mshambuliaji huyu raia wa Burkina Faso akipiga kunako klabu ya Simba ama akikipiga kunako klabu ya Yanga? Ni Azizi Ki, mshambuliaji wa Asec Mimosas. Mimi naitwa Chance TZM Mr OG, and look up YouTube ya Active Media na Instagram Active Media 24. Ofa ambayo amepewa Azizi Ki kwenye mkataba wake ni kama ambavyo ilivyo. Start date ni tarehe 1 Agosti mwaka 2022, muda wa kuanza mkataba wake, na ni kwa takriban miaka 2, na actually mshahara wake kwa mwaka mmoja kwa mwezi itakuwa ni dola 10,000 ambayo ni sawasawa na kwa pesa ya Kitanzania ni takriban milioni 23 na zaidi. Na signing fee kwa mwaka wa kwanza itakuwa ni dola 140,000, almost milioni 322 na zaidi. Na signing fee kwa mwaka wa pili itakuwa ni dola 140,000, sawa sawa laki milioni 322 na zaidi. Onward sale ni asilimia 15 upon sale during contract. Kwa yoyote ambaye atahitaji kumnunua ndani ya mkataba ataongezea asilimia 15 ya mshahara wake ambao analipwa kutoka kunako klabu ya Msimbazi. Hiyo ni ripoti kutoka kwa CEO Barbara Gonzalez, namna ambavyo wamemhitaji Azizi Ki kwa msimu ujao.